Habari za kuaminika nilizonazo ni kwamba Hersi Said, rais huyu wa Young Africans, ameweza kuitisha mkutano wa dharura wa benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wote ndani ya Young Africans. Hivyo basi bado taarifa rasmi haijatolewa ni nini kilichojadiliwa ndani ya kikao hicho, ila hii ni baada tu Young Africans kutoweza kuendelea mbele na michuano ya CAF Champions League ama kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kutoa sare dhidi ya MC Alger, ambapo Young Africans alihitaji ushindi wa aina yoyote ile ili aweze kufuzu kuelekea robo fainali ya michuano hiyo, ila isivyo bahati Young Africans alishindwa kufuzu kuelekea robo fainali ya michuano hiyo. Hivyo basi baada tu ya Young Africans kushindwa kuendelea na michuano hiyo, Engineer Hersi Said aliweza kuitisha mkutano huo wa timu, wachezaji wote, benchi la ufundi pamoja na viongozi ndani ya club ya Young Africans. Na ajenda kuu ambazo zimeweza kujadiliwa bado hazijawekwa hadharani, ila Engineer Hersi Said ameitisha mkutano huo wa dharura ili kuweza kushauriana na kuweza kuongea na wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi la club la Young Africans. Rais huyu Engineer Hersi Said bado hajaanza scouting yake tena ili kuweza kusajili wachezaji wengine wapya katika dirisha kubwa lijalo.